Changamoto zetu kubwa si hapa ni watoto wetu wanapokwenda shuleni. Tukae hapa tulinde mpaka watoto warudi shuleni. Wanaokwenda wavushwe, wanaorudi wavushwe. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yetu kubwa inayotusumbua sasa kusema kweli hapa na kijiji. Kama nini wafanye uwezekano tuje tutengezewe daraja. Maana watoto wetu wanapata shida, tena shida sana. Watoto wanarudi skuli, watoto wa nasari, tukae hapo mtu mzima akiushe, akishakiusha wakirudi wengine wanaokwenda wakae hapo watizame mpaka anaporudi. Kwa hiyo hilo ndo tatizo letu kubwa na ndo linalotusumbua. Watoto wakienda chuoni pia wanapata shida kwa sababu sie huku hakuna duka, hakuna chochote. Duka letu si ni barabarani.
Changamoto ambayo ipo hapa ni kwamba daraja ndio limebomoka lile. Vile vibomba ambavyo vimetiwa pale vimekatika na kumomonyoka ile dongo ambalo lipo. Kwa hiyo gari hazipiti kifupi kutoka barabarani kuja kwenye kitaa. Kwa changamoto ambayo ipo hapa kwamba maji yanakuwa yanajaa sana na watoto wanafunzi wanakuwa kipindi cha mvua hawawezi kupita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wito wangu serikali tutengenezee daraja kwa sababu au hichi kipuo cha maji, kwa sababu ndo watu wanapita na shughuli zao, hawawezi kupita kwenda kujenga na hawawezi kwenda kujenga kutokana na alishabomoka daraja.
Huku tulipo tunapata shida kwa sababu ndo kama hivyo maji yakijaa yanapita juu na daraja ndo kama hivyo lishaanza kubomoka, tunakuwa tunapata tabu, tunachelewa skuli. Mvua ikinyesha inabidi tusiende maskuli, tubakie nyumbani. Kwa hiyo tunatoa wito kwa viongozi waje kutusaidia.
Maeneo ya Mahonda. Ni daraja la barabara za ndani ambayo jengwa kwenye miaka ya 95 na lenyewe tumekuta kwamba limekatika, limezolewa kuhama, lakini kuna kipande kimebakia kwa ajili ya watu wanavusha, na kulikuwa na vijana wameorganize wanakijiji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapita vizuri wakati sisi wenyewe tunafuatilia ujenzi wake. Aidha, tulipata taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya, alinipigia simu Mheshimiwa Sururu kuhusiana na tukio, na mimi nilikwenda nipeleka vijana wangu, lakini na mimi nilikwenda na tena tumekwenda na sisi. Hatua iliyochukua ni kwamba tuliwasiliana na wizara na tukakubaliana kwamba patikane mkandarasi, na tumeshampa mkandarasi kampuni ya Norcon, na anaendelea kutafuta, anajiandaa kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo daraja litajenga, wananchi wasio na wasiwasi, wataenda kulitumia kama kawaida.